Utakuja kuona kwenye Biblia kwa mfano, kuna mtu mmoja ambaye mimi nampenda sana moyo wangu, anaitwa Bartimayo. Bartimayo mazingira yalimkataa, mazingira yote yalimkataa kwamba hawezi akapona, lakini Bartimayo aliamua kupiga moyo konde, akasimama kidete kwa ajili ya uponyaji wake. Bartimayo akapokea uponyaji kutoka kwa Bwana Yesu, lakini mazingira hayakumruhusu. Wakati mwingine mazingira yanaweza yakaongea, mazingira yanaweza yakakuonyesha kabisa kwamba hapo hutofanikiwa. Mazingira yanaweza yakakukatisha tamaa, mazingira yanaweza yakakuhubiria kwamba hutaweza kupata unachokitaka. Just imagine kwa mfano, wewe leo hii uko hoi na maisha yako sio mazuri na hauna fedha, lakini kuna mazingira ambayo unatakiwa kupiga hatua, na rohoni umezuiliwa na mwilini pia hauna fedha, umezuiliwa. Kwa hiyo mazingira ya rohoni, mazingira ya mwilini yanaweza kukuzuia. Kati ya mambo ya kuzingatia sana ndugu zangu ni mazingira. Ni vizuri sana kuyatawala mazingira yako, lakini pia ni vizuri kuzuia mazingira yako yasikutawale wewe. Hebu angalia kitabu hiki pamoja na mimi, kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10. Marko Mtakatifu mlango wa 10 na ule mstari wa 46. Biblia inasema wazi, wakafika Yeriko, hata alipokuwako akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Mstari wa 48, mazingira yanaanza kuwa mabaya pale. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, unirehemu. Mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi, unirehemu. Huyu ni Bartimayo mwana wa Timayo. Bartimayo mazingira yanamkataa. Mazingira yanamwonyesha kwamba huwezi kufunguka Bartimayo. Mazingira yanamwambia kwamba Bartimayo huwezi kuponywa. Na unajuaje? Kwa sababu watu wote waliomzunguka walikuwa wanamkataa Bartimayo. Watu wote wanamnyamazisha Bartimayo asilete fujo. Watu wote wanamwambia Bartimayo nyamaza, wanampigia kelele mwalimu. Lakini Bartimayo akakaza sana akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwenye mazingira hayo unaanza kuona kwamba sauti ya mazingira ilikuwa inamkataa Bartimayo. Mazingira yanamkataa Bartimayo kwamba usipate ufungulivu. Mazingira yanamkataa Bartimayo kwamba asiweze kuponywa. Inawezekana hata wewe unanisikia saa hii, unayo mazingira yote yanakwambia kabisa huwezi kufanikiwa. Mazingira yanasema wazi wewe ni single mother. Mazingira yanakwambia huwezi kuolewa tena. Wewe ni binti Sayuni. Mazingira yanakwambia huwezi kuchumbiwa. Wewe ni mfanyakazi umefukuzwa kazi. Inawezekana unatafuta kazi. Mazingira yote yanakwambia huwezi kupata kazi. Umefanya interview mara tena na tena, lakini mazingira yanakuhubiria, yanakwambia kwamba huwezi kuitwa kwenye kazi, huwezi kuitwa kwenye probation. Niko hapa madhabahuni leo kukwambia mazingira hata kama yakuhubirie vipi, hata kama mazingira yakukatae, ndani ya moyo wako usiwe na hali ya kujikataa. Wewe piga hatua, wewe piga kelele ya kusonga mbele, hata kama mazingira ya madeni watu hawakulipi, hata kama mazingira ya madeni unadaiwa sana, usikate tamaa ndani yako. Mazingira yanaweza kuongea mpendwa, mazingira yanaweza kukutisha mpendwa, ila wewe usikate tamaa. Wewe inuka usonge mbele. Kama Bartimayo mwana wa Timayo, mazingira yalimkataa, watu walimkemea ili anyamaze, watu walimnyamazisha, lakini Bartimayo alikataa kunyamaza. Aliamua kupiga kelele na kuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Maana yake muujiza wa Bartimayo ulimfanya apokee kwa sababu ya kung'ang'ania kwake. Muujiza wa Bartimayo umezaliwa kwenye kung'ang'ania. Lazima uwe king'ang'anizi kwenye mafanikio. Ni kweli utaanguka mara ya kwanza unapoianza biashara yako, utaanguka mara ya pili, utaanguka mara ya tatu, utaanguka mara ya nne, lakini usikate tamaa mpendwa. Hata kama ni mradi wako umepata hasara, hata kama ni biashara umepata hasara, usikate tamaa. Hata kama ukianguka mara ngapi, inuka, jikungute mavumbi, usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo.